Na inawezekana Fadlu naye tubemendea wachezaji wetu dakika za mwisho. Kwa sababu gani? Timu ilikuwa ifunguki. Timu imeweza kufunguka. Kwa nini watu hawana speed? Kwa sababu timu sasa hivi inafunguka lakini speed haina. Pili, wachezaji wanaonekana wazito. Wale mabwana utafikiri ndo wako nyumbani. Wanapiga pasi wanavyotaka wao. Alafu sisi tuko nyumbani. Kuna vitu inabidi ndani ya Simba vibadilike. Kuanzia wachezaji wenyewe. Wachezaji kama wachezaji wabadilike. Bila hivyo tungepata aibu ya mwaka leo. Tungezungumza nini? Mimi hata nyumbani nisingerudi. Nenda kufanya nini?
Ungeenda wapi sasa?
Niende wapi? Mimi inabidi nitafute sehemu ya kukaa kwa muda.
Ungebaki hapa hapa
Aibu sasa nitazungumza kwa watu. Hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Kwa ujumla Simba Sports Club, kocha kama anakuja aje haraka. Kwa hali tunakokwendea.
Kuna uhitaji wa mwalimu kwa
Haraka mno bila kupoteza muda. Na ikiwezekana kama unamkabidhi Matola sawa. Kama unamleta huyo jamaa aliyefundisha Egypt, alifundisha National na Kaizer Chiefs.
Bwana Ribeiro.
Aje tu afundishe, anaitwa Oliver yule bwana.
Oliver.
Aje afundishe Simba kwa haraka. Kwa sasa hivi tunahitaji kocha, sio muda wa kuchelewa. Hali ni mbaya. Leo tulikuwa tunaondoka. Wewe ni mimi niamke tena niweze kuomba tena. Na kwa sina mpango wa kuomba mimi.
Mchungaji. Mchungaji.
Mimi niweze kupiga maombi na magoti. Anafanya mistake zinazojirudia. Sasa pale kwa nini asifunge goli? Mimi angetoka pale unampiga kibao akae sawa. Kwa sababu yule ana utoto kweli, mimi nakwambia. Unamuwasha bonge la kibao, mimi nakwambia. Tena kibao chenyewe umpigii kwenye shavu, unampiga kwenye macho aone nyota nyota.
Kwa nini naye ni mchezaji unasema
Wewe unakosaje goli kama lile, kipa hayupo? Una haraka gani si uende nao mpira ndio ukafunge? Wewe hujanielewa bado. Kipa hayupo. Uko na mpira, una haraka gani?
goli si alishaliona mchungaji?
Wakaanza kutukumbusha mambo ya kina Chama ya zamani, kwa sababu Chama pale kwanza anatulia. Yaani umeturudisha mambo ya nyuma. Huwa anafanya mistake ambazo zinajirudia kila siku. Kulikuwa kuna haja gani mpira kama ule kupoteza? Ile kwa ni goli lile. Kwa hiyo kuna mwalimu anabidi afanye kazi kubwa sana. Huwa abadilike, mambo ya utoto atuache. Hii ni timu kubwa. Angetugharimu leo. Leo tungetolewa hii mechi kwa tunaondoka hii. Leo nimeona benchi la mzungu la jamaa walikuwa hawana mzungu kwenye benchi. Leo mzungu alikuwepo. Nimeona mzungu tu nikasema shughuli pevu hii. Kidogo tupoteze ile pambano. Walipiga kombora hizi mbili. Huyu jamaa sio anamuita Shehe, sio anamuita nani? Zilikuwa zinatoka.
Makondo huyo.
Pili, kuna sasa walibaki yeye na Diarra na nani na nani? Na Kamara. Unajua kwa nini nasema Diarra? Simezoea kufungwa. Sasa alipo press ile mpira pale kwa anatafuta engo tu. Angepeleka engo ya huku ni kwa goli.
Ukiachana na Ahoua kufanya makosa ya kujirudia, Chamo naye pia amekuwa akicheza faulo kwenye michezo mikubwa, na yeye unamzungumziaje?
Nguvu, anatumia nguvu mpaka anapitiliza. Yaani anatumia nguvu mpaka baadaye anajikaba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wachezaji inabidi wabadilike. Hata Soa naye abadilike. Hii sio Singida. Hii ni Simba Sports Club. Atulie, asitumie nguvu kubwa, atumie akili. Tatu, Mpanzu. Mpanzu kwa nini mechi kubwa sasa hivi zinampalia? Mpanzu yule sio huyu tunayemuona tena.
Kuna Mpanzu mwingine tena?
Mpanzu sio yule tulikuwa tunamjua. Kwa kama ndio tatizo. Kutufunga mara zote na tungetolewa hali ingekuwa vipi? Na ikiwa safari Yanga nao hawana timu. Yanga hawana timu safari hii.
Kwa hiyo timu zote mbili hazina timu.
Yanga kwa ujumla ndio hawana timu moja. Pili, Yanga Afrika hawana hata kocha. Hapa sasa sisi hatuna kocha kabisa. Wao kocha wao wanamsikilizia. Na nasikia amepewa mechi mbili.
Mbona nyinyi mlikuwa mmeng'ang'aniwa kwenye mchezo wa leo afu mnasema mna timu? Timu ipi?
Bado hujanielewa. Sisi kinachosumbua hapa ni kupata head coach tu. Lakini timu tunayo, wachezaji wazuri tunao. Wale hawana kocha mpaka mida hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi ngoma ni kama inaenda draw. Jana umeona uwanjani kulikuwa hamna hata watu. Mechi ya leo, sisi afadhali na sisi leo. Tuko koko tumejaa. Wao walikuwa uwanjani hawakujaa jana. Utavi wao ndio waliofungiwa. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Ni mzungu kwenye benchi, nikajua biashara imeisha. Kumbuka kule mzungu hakuwepo. Mechi nimeona mzungu yupo, ngaona mzungu yupo, Simba wajiandae. Na kweli ndio kitu tulichokiona. Lakini kwa ujumla leo tulikuwa tunaondoka kwenye mashindano kwa sababu walihitaji goli moja tu tutoke nje ya mashindano.
Bwana, kila shabiki ukimgusa hapa anakwambia hakuna utofauti na mchezo ambao wamecheza majirani zenu Young Africans, kwa maana ya pitch. Wanachokicheza na nyinyi pia mlichokicheza as the same.
Kwanza kwa ujumla na wale kama wamefungiwa tu. Kwa sababu mechi aliyocheza leo ni mechi ambayo waliocheza jana ni mechi ambayo ilikuwa haina watu. Ni kama walifungiwa. Kama Yanga nao walifungiwa, ngoma imekuwa draw. Sisi hatukuwa na washabiki nao hawakuwa na washabiki. Jana hawakuwa na washabiki kabisa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Walionekana watu
Ni aibu.
unataka kuniambia hata 10,000 hawakufika?
Sasa niambie, timu ina makombe yote. Umeona bwana? Timu inaifunga Simba kila siku. Uwanjani hawaendi. Je, tunaopitia sisi ingekuwa wao? Yani tuseme hivi, Simba ndo tunamfunga Yanga miaka hiyo mara 6. Umeelewa? Na ubingwa mara 4 tumeuchukua. Je, Yanga ingeingia uwanjani? Sisi hali ingekuweje? Ina maana ungeingia watu wawili.
Yanga makombe anayo, Simba anaifunga. Uwanjani kwa nini hawaendi? Shida ni nini? Wana matatizo. Sisi wewe tuambie leo. Leo tumekuja kuangalia mechi huku. Lakini tumekuja kujazana hapa. Maana sisi tunaipenda timu. Angalia hata jezi tu. Jezi tumenunua kwa wingi, maana timu yetu tunaipenda na ni miaka karibu 4 hatujafanya vizuri. Timu haijaifunga Yanga, hatujabeba ubingwa, lakini tunanunua jezi kiasi kile. Maana yake sisi ni watu wa mpira. Yeah. Sisi ni watu wa mpira.
Nyinyi Mchungaji, sisi
Mniache. Sisi ni watu wa mpira. Sio umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Kama sisi ni watu wa mpira tuna utofauti kati ya sisi na Yanga Afrika. Bwana umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri.
Maana yake ni nini? Yanga makombe yote anayo ndani. Yanga kaifunga Simba na bado uwanjani haendi. Ana shida gani? Hii mechi tungeruhusiwa tungejazana tena pale.
Na isingetokea haya.
Na asingetokea hayo yote nakwambia, kwa sababu tungeanikiza kwa ajili ya wachezaji wetu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu wachache ambao wanatuharibia utaratibu wa kwenda uwanjani, inabidi tuwadhibiti sisi kama sisi. Tunavyoenda uwanjani tukikuta mtu anafanya kitu kibaya ni kumkamata, kumkabidhisha kwa askari. Maana ile tukarimu mpaka tunakuja huku. Ni mtu mmoja tu sikute, mtu mmoja watu wawili. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza sana kwa ajili ya mambo kama haya kuja Coco Beach huku.
Bwana, Simba wanafuzu kuelekea katika hatua inayofuata.
Alafu mwenye nkundu siku ile ulisema nimempiga mtu ngumi. Haya, huyu naye nimempiga ngumi kwa sababu sio kaandika tena nimempiga ngumi. Sasa mchungaji kampiga mtu ngumi huyu.
Mimi tena. Sio mwambie akuache.
Ndio hivi hivyo sasa mwana mchungaji leo karudia tena kumpiga mtu. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla ndio hivyo. Yeah.
Bwana, mmefuzu kuelekea hatua inayofuata. Pengine hii inatoa taswira ya namna gani? Ile safari ambayo mliianzisha mnakwenda kuianzisha tena safari msimu huu?
Sasa hivi tunasogea tena mbele. Kusogea mbele, hii Simba tunataka fainali. Lakini mwalimu aje. Nimemwona mwalimu aliyefundisha National. Nilimwona mwalimu aliyefundisha Kaizer Chiefs. Yule mwalimu kama anakuja hapa, anamuita Jose. Jose Olivanes. Kama anakuja hapa, nchi hii itatikisika. Kama yule kocha kweli Simba watamchukua, nchi hii itatikisika. Mimi narudia mara ya tatu. Kama yule kocha kweli watampata, aje aifundishe Simba Sports Club, Simba ubingwa anabeba. Kama Fadlu alipeleka timu shirikisho, yule ubingwa anabeba.
Shirikisho. Finali.
Kwa sababu Fadlu naye timu alitubemendea. Alitubemendea timu yetu. Ya, ana mazuri yake na alitubemendea timu.
Fadlu
Mimi nakwambia ukweli. Wachezaji walikuwa wanacheza mfumo mgumu. Simba ilikuwa inashinda kwa mbinde. Hata timu za kina JKT tu kushinda kazi. Kupata magoli mawili kwa shida.
leo mnatoa makucha hayo kuhusiana na Fadlu.
Sio watu wanatoa makucha. Alichofanya kizuri tutasema, na kama tubemendea lazima tutasema alitubemenda. Alitubemenda kweli. Hiyo sio uongo.
Fadlu ameenda.
Alitubemenda kwani uongo? Alitubemenda sisi mpaka mechi za ligi kuu kupata magoli matatu ilikuwa ni issue.
Sio kama alikuwa analazimisha wachezaji waingie
Tunataka kocha ambaye mpira Simba watakuwa wanacheza mpira ku relax. Simba unajua na mpira wake ujue. Simba na mpira wake. Huo mpira ambao una relax Simba ndio unataka uje ndani ya Simba. Simba wana mpira wao relax bwana, kumbe ushagundua.
ile pira biriani.
Ndio mpira wetu.
Pira biriani.
Sasa kilichombeba yule bwana ilikuwa nini? Finali ile. Sema ile finali ndio ilikuwa inambeba.
Ndio imembeba tena.
Na angalia finali magoli yake sasa. Ilikuwa 1-1, 2, 1 kwa 2, sare sare, tukawa tunapita kwa tabu. Kuna ligi mpaka hivyo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kuondoka, tukimpata huyo kocha naye kwambia Jose. Narudia tena. Simba akimpata Jose, nchi hii nakwambia itatikisika.
Joseph Gwede au?
Anaitwa Oliver Brazil yule. Alifundisha National. Kama Simba watafanya jihada wakampata yule kocha, biashara itakuwa imeisha.
Bwana nyesi mnatafuta kocha lakini.
Kocha si ndio hivi CV ziko nyingi.
Mnatafuta kocha?
CV ziko nyingi pale Jangwa. Nani Msimbazi. CV zipo nyingi watu walitoleta. Mpaka Gamondi naye kaleta.
Mimi nimeuliza si mnatafuta kocha?
Umeona bana? Nasema hivi mpaka Gamondi kaleta. Acha huyo tu.
Hujanijibu bado. Mimi nataka nikuulize swali.
Kocha tunamtafuta.
Sasa mimi yule wa majirani vipi hawafai?
Nani?
Yule wa majirani.
Ah, unasema yule bwana Mfaransa, yule ambaye hajawahi kucheka. Yule kuna siku atacheka tu. Wamwacheni akae vile vile. Kuna siku atacheka mwenyewe bila kulazimishwa. Yule si acheke yule. Kuna siku atacheka mwenyewe yule. Kuna siku atacheka mwenyewe. Mwacheni vile vile. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Yule kocha yule ana matatizo, ila Yanga unajua Yanga kwa sababu Yanga sio timu ya mpira. Yanga ni wajanja wajanja tu. Mimi nakwambia hivi, yule kocha yule wamemtegea. Yaani kuna mechi wamemtegea tu. Atoe sare au amoteze, wanamfunganisha virago pale pale anaondoka. Wewe sana Yanga nini? Yanga sio Simba ujue. Juzi tu anaguna hapo. Mjomba. Wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo unataka kusema Oktoba Oktoba
Hawa wanasema pale tunaoka. Tarehe 29 siku ya kutiki itakuwa hayupo. Mimi nawaambia ni kweli.
Tarehe 29
Tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu, wakati watu wanatiki, atakuwa shahidi Ufaransa.
na ndio siku atacheka.
Atachekea kwa Ufaransa. Mimi nakwambia hivi, Yanga kwa ujumla nasema hivi, Yanga mwaka huu ile grafu ya Yanga imezidi kudrop. Kuanzia kocha wa kwanza, akaja Gamondi, akaja yule bwana wa juzi juzi, akaja huyu Mfaransa.
Umeona bana, Yanga inazidi kufanya nini? Kudrop. Ila Yanga nguvu wanazotumia nje ya uwanja ndio zinatuwini sisi.
Nguvu gani hizo?
Nguvu zao wanajua wenyewe nguvu wanazotuwini. Na tunajua wapi tunakosea sisi.
Tuweke wazi. Mpeni basi Yanga.
Na hiyo password hiyo tunayo sisi.
Mpeni nafasi Ally Kamwe.
Bado hujanielewa. Password tunayo sisi. Hiyo password tukifungua sisi, Yanga tunamfunga.
Mpeni sasa.
Hiyo password tukisema tuendelee kuifunga, hatutaifunga Yanga.
Mpeni nafasi basi.
Mimi hiyo password tutakuja kuifungua tu siku moja. Na hii itaanzia kwenye ligi. Itaanzia kwenye ligi. Kwenye ligi hiyo password itakuja kufunguka.
Lakini mchungaji wanasema Ally Kamwe kaomba ukocha Yanga.
Hata wewe kama una vyeti unaweza kaomba.
Simba wanasema.
Sasa kwani kwenye kuomba maombi, wanaomba si kila mtu. Kila mtu anaomba na kama wengine wanakuambia utoe faini tu. Unatoa faini ya labda fomu ya nini unaomba, kukatazu kuomba eh?
Ana leseni B. Ana leseni B.
Aombe tu, kwani kuna shida gani? Kama ni mwalimu mzuri watamwajiri. Kwani shida ni nini?
Mtamchukua?
Shida tunatakiwa upate mwalimu. Kama ni mwalimu mzuri, kwani asiendelee? Anaendelea tu. Kwa hiyo kwa ujumla Simba tunahitaji kocha haraka sana kwa hali iliyopo sasa hivi. Kocha haraka sana ili akompare na hao waliopo, and then Simba aende kachukua ubingwa wake wa klabu bingwa barani Afrika.
Morocco hatoshi.
Yes, iko national team, wewe umekuja kwa muda. Kwa hiyo wewe sio wa kwetu. Kwa hiyo hata kama sasa hivi anatumika Simba lakini sio wa kwetu.
Hakuna namna mnaanza kumfikiria fikiria hivi.
Hatuwezi kumfikiria kwa sababu na national team tumeazimwa. Sisi tunamtaka Jose. Jose, je, hamjawahi kumsikia huyo mtu toka mzaliwa?
Jose.
Huyo Jose amefundisha Kaizer Chiefs. Huyo Jose kaifundisha National. Ndio tunamtaka ndani ya Simba Sports Club. Mungu.